And gentlemen, coming up next ni performance ambayo niamini ya kwamba itakushangaza kwa sababu hii ni mara ya kwanza utamwona Grace Celestian akiperform wimbo ambao sio gospel. Are you ready for this one? Anayefuata sasa ni mshiriki kutoka Mwanza, Grace Celestian, na mshiriki kutoka mahali Strong Dry Gin inapatikana. Makofi kwao, wako hapa by the way, wanasababisha usiku wetu wa easy, ambaye ni Priska Gretu wakiperform Poa Tu ya Nandy na Maua Sama. Makofi kwao tafadhali.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Eti nilie mara ninune kisa kuachwa. Unasubiri nitoe machozi, si tuko hapa. Unapenda mtu hakupendi kuvutwa kwa pakacha. Sipangiwi ratiba na mtu, mapenzi takataka. Zaidi bila biti na kwenda takapela. Eti zile tonge kuna jitu linankera. Stori za mapenzi sitaki, nataka za hela. Ndio maana ta Vanessa limbaga tukisela. Oh yeah, yeah. Poa tu, niko poa tu, niko poa tu. Yani unipende usinipende, mimi niko tu, niko poa tu, niko poa tu. Kuchi kuchi yotae, hotae, na jaja tuzikwa nae. Hizo siti usizipae, kebae, kazipeleke Mumbai, Mumbai. Sabi bila biti na kwenda takapela. Eti zile tonge kuna jitu linakera. Stori za mapenzi sitaki, nataka za hela. Ndo maana ka Vanessa limbaga tukisela. Ooh, yeah. Poa tu, niko poa tu, niko poa tu. Hey, yani unipende usinipende, mimi niko poa tu, mimi niko poa tu, mimi niko poa tu. Sabi bila biti na kwenda takapela. Eti zile tonge kuna jitu linakera. Stori za mapenzi sitaki, nataka za hela. Ndio maana ta Vanessa limbaga tukisela. Oh yeah, poa tu, mimi niko poa tu, mimi niko poa tu. Yeah.
Makofi tena tafadhali. Makofi tafadhali. Huu ni Franco House of Fashion, amewapendezesha sana. Nywele ni Glam Hour na makeup ni Atsoko. You look amazing. Ilikuwa ngumu kiasi gani kwako?
Ilikuwa ni ngumu kwa sababu nilikuwa bado sijawahi kuimba nyimbo za kibongo, pia ilikuwa ni tatizo kushika, yani ukariri. Ila nijitahidi kwa nguvu yote.
Naanza na mtu ambaye amekuwa akikutetea sana, saa nyingine hata hacomment kwa sababu yako humu ndani. Hatari. Tunaanza na Oga Master J.
Boring. Go home.
Kwa sababu hajaimba gospel.
Haya. S2kizzy.
Haikuwa nzuri. Haikuwa noma yani. Wote wenyewe ni waimbaji wazuri ila bad choice of song. Yaani nyimbo mlochagua kwa waimbaji wa huyu, hivyo watu walivyokuwa wanasema labda asimbe, yani asimbe abadilike, haimaanishi sasa awe mweu.
Vipi kuhusu dance ya Grace Celestian ya leo, umeiona ilikuwa
Dance kama kawaida ya mzungu.
Leo kabadilika bwana kidogo.
Nimeenjoy dance by the way, dance nimeipenda.
Dance ya leo ilikuwa kama unajua wale wanaitwaje wale wanawekwa kwenye Wanachezeshwa na yeah.
Your sister.
But I understand, siko hapa kwa ajili ya kuku disrespect kwamba unacheza kama puppets, ni fact kwamba hujui kucheza and it's okay. Wimbo ambao mmechagua haukuwa mzuri. Nyinyi ni waimbaji wazuri wote wawili. Tunafurahi kwamba mmejaribu kufanya kitu tofauti, lakini hivyo vitu vinatokea.
Thank you very much, Madam Rita.
Collaboration maana yake ni nini? Collaboration ni pale wimbo una mabeti ambayo mnaweza mkapokezana. Si unanielewa? Nini huyu anaingia kwa hivi, huyu anaingia kwa vile. Sidhani kama ilikuwa ni nyimbo sahihi ya kufanya collaboration. Kwa hii hapa inashusha uwezo wa mwingineo. Wewe poa tu, wewe sio mtu wa kuimba poa tu. Wewe ni mtu wa kuimba kitu kirefu. Kupendeza mmependeza. Sijai kuona mmependeza hivi tangu niwajue. Grace. Ehe. You look so hot. Lakini choice of song sio nyimbo ya collabo.
Grace, hata kama tunasema watu ubadilike, uchange, ufanye vitu, usitoke sana kwenye originality yako yani. Yani namaanisha kwamba unavobadilika inabidi kwenye kubadilika kuna mambo mengi. Either the tempo of the song, either the maada unayoimba, type of music and stuff. Lakini haimaanishi kwamba ubadilike eti uwe sasa mtu mwingine sio wewe.
Lakini mbona mnamuonea sana Grace? Mara mbadilishe S2kizzy, hapo hujatenda haki, Sio barida.
No, yeye ananielewa kama msanii. Yaani ipo hivi. Unavyoambiwa ubadilike, unaelewa sijui?
Leave Grace alone.
Unaweza ukabadilika maada ya kitu unachoimba, unaweza ukabadilika aina ya mziki unaoimba, lakini haimaanishi wewe uwe Juma Nature. Umenielewa sijui point yangu?
Leave her alone.
Yaani usitake, yani usifanye kitu tofauti na wewe, sijui nikwambiaje unielewe.
Mbona hajafanya chochote cha tofauti? Mara umwambie hajacheza uzuri, mara sijui nani. Guys, leave the lady alone.
Nadhani S2kizzy unachomaanisha ni achague wimbo unaoendana na vocal range yake.
Yeah, na vocal
Akichagua mnasema sijui ni nini.
Haijalishi ni wa aina gani, lakini uendane na yeye.
Iendane na yeye.
Thank you.
Umenielewa? Umenielewa Grace?
Thank you.
Akichagua mnamwambia asifanye.
Hapana, sio kwamba tunamwambia asifanye. Tunamwambia afanye kitu ambacho kitaendana na yeye.
Yaani Oga akiamka hapa unabondwa na hii kitu.
No.
Asante sana, naomba makofi tafadhali kwa Grace Celestian and of course Priska Gretu. Makofi kwao tena tafadhali.